Ya ebana, kama jinsi nilivyokuambia mtazamaji wa BHACHU TV Online, ukiwa sambamba kabisa kwenye kipindi cha Kwa Nini. Kwa siku hii ya leo tupo Glory Media tukiwa na producer wa kwenye hii kampuni. Nadhani tutakwenda kupiga naye story mbili tatu hapa, lakini pia atatuambia mbali na kazi ya muziki ni kitu gani ambacho pia anajihusisha nacho. Bwana producer, mambo vipi?
Kama kawa mzee.
Uko poa kabisa?
Poa mzee wangu.
Kwanza mwanangu, hongera sana. Hongera sana, nimesikia mkono uko vizuri, fresh kabisa. Mimi nadhani tuzime kidogo tupige story kidogo, alafu nikikwambia uachie poa. Labda tu sasa mimi binafsi naweza nikawa nakufahamu kwa majina, lakini mtazamaji wetu hapo anaweza akawa hakufahamu. Labda tu jitambulishe kwa majina, unaitwa nani, alafu then tuendelee na mambo mengine.
Kwa majina naitwa Kelly Busy.
Unaitwa Kelbiz.
Kelly, so Kelly. Kelly Busy.
Kelbiz. Bwana, hayo majina kuyatamka paka uwe na mwanya. Hatari sana, hatari sana. Bwana, kwa nini uliamua ufanye kazi wa producer?
Sio kama na kipaji au maamuzi, ila tu maisha yanazunguka unajikuta umedondokea ambako tu kutaka penyewe.
Okay.
Nipo huku lakini sio pangu, yani mimi huku hapana kabisa.
Yaani wewe taaluma yako labda ni ipi?
Mzee, mimi nilikuwa nasoma kinoma, napenda sana kusoma afu nije kuwa mtu fulani, yani ni mwingine kabisa tofauti na haya mambo yani.
Sasa ikawaje ukaingia katika mziki?
Mazingira na familia.
Yaani kuna mtu alikumotivate kufanya muziki au kuwa producer? Kwa sababu umeniambia haikuwa lengo lako kuwa producer. Yaani ni kitu tu ambacho kimekuja kwenye maisha yako ya kawaida, si ndio? Labda kuna mtu alikushauri kushawishi, au labda company ya marafiki uliokuwa nao.
Hapana. Hakuna aliyenishawishi, lakini kwamba nilipokuwa naishi, yani mazingira ya kinyumbani nyumbani, kwa pembeni kulikuwa kuna studio ambayo mtu alikuwa anafanya kazi hizo. Sasa tulikuwa nikitoka shule naenda nyumbani kwake kucheza. Nikienda kucheza ninachia kinanda hapo, anachia piga penye hivi, kajikuta nimedondokea huko. Na hapo niko shule ujue sasa.
Kwa sasa nataka kuniambia kwamba baada ya kuachiwa vinanda, kukabidhiwa studio na kuanza kujifunza baadhi ya mambo, ndoto za kusoma ndo zilipoishia hapo, au tu labda changamoto za kimaisha? Unajua changamoto za kimaisha zinakuwaga hivi, labda huenda wazazi wanashindwa kukidhi mahitaji kwa mwanafunzi, ndio maana anaishia njiani. Mahitaji yenyewe maybe ya ada labda, na kuna baadhi ya mahitaji, au labda ilitokea tu ukakacha skuli, bana mimi skuli bye bye tena, nimependa muziki basi ngoja nifanye muziki.
Hapana, skuli sikukacha au kwamba nimekosa cha kuambiwa kwamba nalipiwa ada ya shule, hapana. Ila tu kwamba nilijikuta nimeingia kwenye muziki afu nimeingia pasipo kutegemea mimi kuingia. Sasa asilimia kubwa katika maisha na muziki, muziki ukawa na nafasi kubwa sana kuliko shule.
Yeah, okay, inaonekana yani niseme muziki ni kitu ambacho umetokea kukipenda sana na imeshakuwa sehemu ya maisha yako. Sasa wewe kama producer unayechipukia, umejiandaje kupambana na changamoto za kimuziki? Unajua game inakuwaga tough sana, unajua tuna producer wengi lakini wanaopata bahati ya kupata upenyo inakuwaga wachache sana.
Umesema kwamba producer,
Yaani wewe niseme ni producer ambaye unachipukia na una malengo makubwa sana kwenye kazi yako ambayo unaifanya. Sasa umejipangaje kuhandle changamoto za kiproducer? Kwa sababu ni ngumu sana kutusua, unajua wenye nafasi, yani wanaofanya ni wengi, lakini waliopata nafasi ni wachache sana.
sasa kuna kitu kimoja, kuna producer afu pia kuna beatmaker. Wewe mimi unaniita producer, mimi ni producer. Sasa producer sio kutoka, yani kwamba eti ufanye muziki ili utoke mtu akusikie, ila kwamba tu kikubwa ni kwenye sikio la mixing na sauti na sound kwa ujumla, sio beatmaker. Basi yani hicho tu basi yani. Kwa hiyo kwamba kupambana na mtu yeye anafanyaje na mimi nifanyeje, huwezi kujua yeye anafanyiwa na nani. Kwa hiyo siwezi kupambana na mtu yoyote.
Okay, vizuri. Ni msanii gani mkubwa ambaye wago na wish kufanya naye kazi? Najua kama producer, mimi naamini kwamba kuna msanii ambaye bana mimi nikifanya ngoma labda nikifanya ngoma na Alikiba nitaenjoy sana, labda nikifanya ngoma labda na Harmonize nitapenda sana. Ni msanii gani ambaye wago na wish kufanya naye kazi?
Nilikuwa na ndoto afu pia imetimia
Ndoto gani?
ya kufanya nyimbo na msanii mkubwa
Ndio mtaje sasa.
Kayumba.
Mwanangu umefanya ngoma na Kayumba. Ulimfuata mjini au mwenyewe alidondoka hapa?
Alikuja mwenyewe mwanzo.
Alikuja Mwanza. Bwana ndugu, Mtazamaji wa BHACHU TV kupitia kipindi cha Kwa Nini, mimi nadhani tuko na producer hapa. Producer amesema ameshatia mkono kwenye ngoma ya Kayumba. Mimi nadhani mtusikie kwanza ladha ya hiyo ngoma alafu then tuendelee na maswali mengine. Hebu unaweza kunigusia hiyo ngoma kidogo nikasikilize? Haijatoka.
Haijatoka bwana.
Tunaibiana kidogo tu.
Bado haijatoka, hapo utakuwa unanibia.
Mapenzi na wewe, ile michezo kwenye kochi na kunikisia hadharani si wewe. Leo ni vita imeshiki penzi baby, sawa sawa, kosa vidogo dogo baby tuvifukie, hayo hiyo mama, usije wapa habari watakuja wahadithie, hayo mama, nikumbushe kwenye makosa unikumbushe, vingi vikwazo tuvivuke, nikisahau nikumbushe, mama, naomba nipe muda wako, usiniweke kundi la adui yako. One, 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 one time. Unisikilize tafadhali, hasira zisikukimbize. One, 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 one time. Legelebwe.
Bwana, nimesikia mkono uko vizuri sana. Naamini kabisa, yani niseme na kuona kwenye viwango vikubwa tofauti yani. Utakuja kuona mapinduzi makubwa sana kwenye kupitia hii kazi ya producer. Uko vizuri sana, nimeona pia nimependa kazi unayoifanya. Na hivi unaweza kuniambia kwa nini sana wasanii wa muziki wanaamini katika skendo, kwamba skendo ndo zinawafanya wao waweze kuwa wakubwa? Yaani bila skendo mtu hawezi kufanya kitu kikubwa alafu akajulikana akawa famous, maisha yakaendelea.
Changamoto kubwa ni moja kwamba kuna msemo wao wanaosema kwamba maisha siku hizi yapo kiganjani. Yaani mtu anaamini kwamba akiwa na simu, ina smartphone kwamba anayo, afu yuko pia na ya bando, anaweza kaishi kupitia maisha ya kimtandao. Kwa wao ndo wanaamini hivyo kwamba wao kwamba wakiishi maisha hayo wanaweza kupata na watu wengi wanaweza kawaona. Sasa mtu anakonaje kama ufanye skendo?
Okay, vizuri sana. Mimi nimependa jinsi ulivyojibu. Kwa hiyo unamaanisha kwamba sanaa ili usogee mbele lazima skendo ziwepo. Bila skendo hauwezi ukasogea mbele. Nimeona wasanii wengi sana wamekuwa wakifanya hivi. Na unajua saizi muziki umebaki kama vile sehemu tatu tu. Sijui ni kweli. Muziki umebaki Kings Music, umebaki WCB na Konde Gang. Je, ni kweli? Na kama ni kweli unazungumziaje hili swala kwa wasanii wengine? Unaona kama vile design fulani msanii yote akitoa ngoma inabuma. Akitoa ngoma inabuma, lakini hawa washikaji hao, hii sehemu tatu ambayo nimekutajia, hata kama ngoma mbovu kiasi gani lazima ngoma iende.
Mziki ni uwekezaji bro. Yaani mziki sio kama tu utoke huko ulipotoka unakuja una rekodi utoe ngoma iite, ni uongo. Mziki ni uwekezaji, ulipe studio vizuri, kazi ifanyike vizuri, kila kitu kiko sawa kabisa, nyimbo itaenda. Afu hao pia ambao wana malebo hayo hawajaanzia hapo hapo walipokuwa, walitoka ambako walitoka huko. Hao kina Cinderella, au nenda kamwambie huyo mwenyewe Ayola, kote huko walikotoka akaenda. Sio kwamba walikuja tu wakafanya. Sema sidhani na shida ya macho kidogo, naona macho yangu sio mazuri.
Usijali mwanangu. Asema nini? Wewe kama producer, ni mdundo gani au yani ni mdundo wa ngoma gani ambayo waga mwenyewe ukipiga unasema bwana kweli? Unajua kuna wale maproducer labda wanapenda tu wagonge midundo ya hip hop, wanapenda wagonge midundo ya R&B. Sasa wewe ni midundo ya aina gani ukiwa unamfanyia msanii mpaka mwenyewe kwanza unasikia raha yani? Midundo ya aina gani?
Mzee wangu ukija tu umeachwa, unaimba kinyonge tu umeachwa yani kwa tu umeachwa yani biti hapo itakuwa ni ya moto sana. Kama unavyosikia unavyoona hivyo hapo sound.
Wewe ni miongoni mwa wale maproducer ambao wakiwa wanamfanyia kazi msanii akiwa wanazingua unamtukana.
Siwezi kumtukana lakini pia nitamuelekeza kwamba bana hapo umekosea, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, iko hivi, iko hivi.
Unajua imekuwa kawaida na jinsi tunavyojua kwamba wasanii wengi sana huwa wakiendaga studio mara nyingi maproducer mnakuwaga wakali. Labda akafanya ngoma lakini ngoma labda anazingua, si ndio? Au labda anati na biti, aendi na zile kicks snare nini, design fulani waga mnawafokea sana. At the sometimes mnawafukuza. Kuna kweli ndani yake hapo?
Kwa kipindi hiki ukweli unaweza ukawa haupo kwa sababu tayari mziki ni biashara. Hapa kuna studio, nyumba pili kuna studio. Unaikataa 20,000 yako unamfokea, anaondoka anaenda kuchukua hela mtu mwingine. Sasa unafanyaje? Inabidi uishi naye tu kwamba unakuwa mpole, unachukua hela yake, unafanya kazi yake. Tunamaliza.
Okay, vizuri. Sasa kwako wewe music ni mashairi au biti?
Mziki beat bro.
Muziki biti. Kwa hiyo akija mtu anakwambia mama nataka nikupe ladha kavukavu nini?
Sitakuelewa. Muziki biti. Yaani biti pasipokuwa kwa biti maneno pasipokuwa biti. Uongo. Yaani biti ndo kila kitu.
Sawa sawa. Wewe kama producer, mimi naamini kwamba kuna changamoto nyingi sana ambazo unakuwa unazipitia kupitia hii kazi yako ambayo unaifanya. Mimi nadhani una changamoto moja kubwa ambayo ilikuumiza kichwa sana kupitia msanii. Alikuja msanii akakuumiza kichwa, ni changamoto gani ambayo hutaisahau?
Shapigwa bro mimi kisa muziki wa mtu yani.
Ngumi au kupigwa hivyo vipi? Au labda ulitapeliwa?
So ngumi sio kutapeliwa, yani napigwa ngumi na msanii yani ni kama msanii amemcheleweshea kazi yake.
Ngumi kabisa.
Ngumi kama ngumi.
Ulishtaki sehemu yote?
Hapana.
Hapana.
Sitaki kwa sababu sikuona maana kushtaki. Kwa sababu nilichokuwa nakifanya nilikuwa nafanya natumia akili yangu, afu pia na kazi niliyokuwa naifanya sio kwamba amenisomesha yeye, ni mimi mwenyewe na nguvu zangu na familia yangu. Changamoto kubwa iliyotokea kwamba mpaka ananipiga na mpaka anafanya hiyo kazi sikuiona, na kazi ikatoka na nikampa. Na kwenye interview Doni akaenda na akaongea na ikapigwa na kwenye nyimbo kuna jina langu.
Okay, basi ni vizuri ni jinsi gani alivyokuwa anakukubali isipokuwa tu ulimcheleweshea. Kikawaida maproducer wengi mnaonekanaga matapeli. Unajua kwa nini matapeli? Kwa sababu mtu anaweza kafanya ngoma leo lakini akaipata baada ya miezi 5, miezi 4. Hiyo inatokea nini mzee? Kwa nini mnakubali kupokea hela ya mtu au kumpokea msanii wakati kazi zingine hujazimaliza?
Kuna kupokea hela ya mtu afu pia kuna kuja kusikia ambacho nimekuja kuimba kisha chukua hela sasa. Umekuja sijakusikia, nikachukua hela yako. Unakuja tena kuondoka baadaye unarudi kuimba. Ukisha kuja kuimba mimi unanichanganya kama nyimbo mimi
Ni aibu gani katika maisha yako ambayo ishakukuta haitoisahau?
hiyo ya kupigwa tu mzee wangu. Afu nilipigwa mbele ya nani? Nitakwambia baadaye.
Wewe sema baby.
Nitakwambia baadaye.
Niambia baadaye. Da, bwana poa, poa, hamna noma.
Hiyo nitakwambia baadaye.
Lakini sasa kuna kitu kimoja hapa. Unajua kikawaida maproducer wengi mmekuwa hamwezi mkafanya ngoma bila kunywa pombe. Ndivyo inavyojulikana kwamba ili uguse mkono vizuri lazima unywe pombe, bange, yaani vitu vile vikali vikali. Vipi wewe mwanangu unapiga wewe?
Nimesikia unaongea bange na sio kweli kuonekana hapa mjini kweli bange. Ukimwona unaipata wapi utaipata wapi bange?
Hamna, unajua mtazamaji bwana iko hivi, sikiliza. Unajua mtazamaji huwezi ukamdanganya. Hebu mtazamaji muangalie, hebu muangalie tu mdomo. Kaka mkuu, muangalie tu mdomo vizuri. Alafu angalia na jicho. Mtazamaji najua uko makini sana. Hebu nichambulie mwamba, usizibe mdomo. Sasa wewe
Kama mabovu. Kama mwanzo nimekwambia kama mtu soma mazuri.
kwa mwanangu kichwa unapiga.
Nini?
Yaani bangi unapiga.
Hapana.
Kweli pombe?
Da, sijawahi. Kabisa.
Aisee mwanangu kamera ingekuwa inanusa. Ingekuwa inanusa fresh mwanangu angejionea vitu, angeona ladha. Poa. Kwa hiyo mwanangu yapo ni juisi eh?
Energy so juice.
Yapo ni nini?
Onja kidogo. Nishikie mic kidogo.
Amna. Sema nini? Mwanangu na sura ya kilokole sana. Lakini nauona kabisa moyo wako wa kibishi. Nauona moyo wa kibishi sana ulionao. We mbishi.
Afu mimi mlokole.
Alafu we mlokole, we mbishi.
Sasa una maana gani unaelekea wapi? Yani mimi mbishi, mimi mlokole.
Yaani kogo hivi, unajua kuna watu muonekano wake wa nje anakuwaga tofauti na matendo. Ndio nilichokimaanisha. Yaani swaga zako, yani tuseme hivi, una muonekano wa kibisho alafu una swaga za kigangster. Sijui umenielewa?
Ni yani bisho yani.
Mwanangu we bisho lakini matendo yako ni ya kigangster. Naongea uongo?
Hapo sijui kweli upi uongo ni upi. Mimi sio bisho wala mimi sio gangster. Mimi ni mlokole kwanza kule mwanzo.
Kweli mwana. Kwa hiyo wewe hujawahi kuloga mwanangu?
Hapana.
Nimeona mwanangu umeshoa bangili nini? Na mabangili kama haya hapo wanaishi nayo waganga, wanaishi nayo watu ambao wanaamini imani za kishirikina. Kwa hiyo mimi najua mwanangu mandagu hayo nini, kama sio mandagu mafrimasoni nini. Hebu tuone kwanza hiyo bangili mwanangu inafananaje.
Nikupatie uvae.
Yaani sio nipatie nivae. Tuione kwanza bangili inafananaje.
Kwenye hii hapa inaonekana. Vaa kabisa kama utakuvaa hapa.
Mwanangu hii bangili imepulizwa dawa hii. Naiona nzito kabisa mwanangu. Ukicheki hapana. Ukicheki ringi sawa? Hapana, mimi imani, si unajua mwanangu maulokole haya nini? Hivyo hivyo yani, mamungu mungu sana nini? Fresh kilo safi. Sema nini? Mimi leo na wewe nataka nimalize hivi. Nataka ili watu sasa wasanii wengine ambao wanaanza, si ndio?
Ili kukupata wewe waje wafanye kazi na wewe, sijui wanakupataje? Nataka nijue wanakupata vipi, studio waelekeze direction waje wapi, au kwenye maybe mitandao ya kijamii, afu tuwe mchongo kivo kilo safi, wanakupataje?
Nianze kwanza na studio. Studio unayofanya kazi ipo Butimba. Brand ni Glory Media. Ambapo na mambo mengi, inapiga picha, inafanya video, inafanyaje. Alafu pia kuna brand ya recording yani G Records. Tofauti na Glory Media, kuna G Records. Glory Media ni brand ambayo inabeba vyote hivyo. Kwa studio ni G Records ambako ndo mimi nafanya kazi.
Okay, brand ni
Glory Media.
Glory Media, lakini
Ndani yake kuna vitu vingi sasa.
kuna vitu vingi ndani yake.
Hivyo ndani kuna G Records ambayo ndo studio ambayo mimi kama producer nipo, na picha na video yanafanyika hivyo.
Wakitaka kukupata
Kuna namba ya simu, kuna account ya Instagram, kuna Twitter, kuna Facebook. Kwa jina tu moja ile la KELLY Bizzy 276 Icon.
sema nini mwanangu? Mimi nikosha kitu kimoja, huo mdundo wa Kayumba na kuna mdundo wa mwana mmoja hapo umeupiga vizuri, japokuwa midundo mingine sijaisikiliza, sema nakubali. Mwanangu, hebu piga ngoma ya mwamba mmoja hivi. Wewe mwamba wakati naingia hivi nimcheki kavaa cheni. Kumuuliza ile cheni mwanangu gharama vipi? Jamaa kanirusha milioni 3. Si nikaisogelea mwanangu nikaiangalia.
Kumbe ya buku.
Kumbe ya buku mwanangu kwa matching fresh ya zinapatikana. Hebu gusa hiyo ngoma mwanangu, ni kali sana.
Hapa tuone. Kwa hapo si kwaje mzee wangu. Kwa nicheki hapa chap chap. Hisi hapa. Hapana, hapa.
Stone Boy. The first time nilivyokuona tu moyo
Mzee anakunywa nini?
Yeah.
ulizama,
Ah.
uliziteka hisia zangu toka jana. Uzuri wako, tabia yako ndo ilifanya nizimike na mapenzi yako baby mama. Nakukabidhi moyo wangu, ulinde, naomba uilinde nafsi yangu, nakupa usinikumbushe maumivu yangu yalopita, usinitoneshe.
Da, sema huyu mwamba ni muongo sana. Yaani kaongea vitu mapicha picha, mimi naona kama vile wanazuga. Unajua vijana kwenye mapenzi haya, masista du. Mimi nadhani wale ni upcoming wanafanya vizuri sana, lakini waongo sana hao. Unajua jamaa kuna vitu kalialia sana humo. Da, mwanangu ukiona kama mtu vile. Sister du ingia sasa uone. Yaani unakaushwa, unakuwa kwa pechi ya lolo bongo nyoso. Mimi nakwambia kabisa. Wanakuwa na maisha fake sana. Yaani jamaa kalia kama vile muungwana, mara sijui nafsi yako
Kuna kulia katika mziki kwamba kuna kutafuta vina. Sasa kuna kulia kile kweli kweli. Sasa ile kweli kweli huwezi kulia kwenye biti.
Sema nini mwanangu? Maneno ambayo kayatumia, maneno fulani matamu sana. Yaani hata kama ni wewe unaweza kaingia mkenge. Yaani sijui nitakukabidhi moyo wangu. Sijui sasa huyu jamaa mwanangu muongo sana. Ana demu, ana demu.
Sasa nikijua demu wake mzee wangu itakuwa sibala.
Amna, wewe ni producer yake smart. Na najua mnapokaa studio mnabadilishana mawazo mengi sana. Kwa hiyo mimi najua tu. Najua lazima anaweza kawa na bebe mmoja mkali, afu anakwambiaje? Kwamba eti nilishawahi kuumizwa. Unajua bwana watu wa mjini wanakuaga wana vitu vya uongo uongo vingi sana. Ili tu ampate mtoto mkali nini pisi kali lazima asingizie na visingizio vingi. Mara sijui ni nini sotojo, sijui nini. Bwana poa sana. Bwana ndugu mtazamaji pia mfuatiliaji wa BHACHU TV Online, kipindi ni Kwa Nini. Nadhani tulikuwa na wewe sambamba kabisa hapa hapa toka tumeanza mpaka tunakwenda kuhitimisha. Ukiwa na mimi mtangazaji wako Kiura Donald Mnyiramba Bisho. Bwana kwa siku ya leo namaliza kama hivi. Much respect kwa wanangu wote mnaoendelea kufuatilia. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, kucomment, kulike na kushare pia.